Naam, katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, katika maeneo kadha wa kadha. Naam, niruhusu nianzie eneo la hapa Roysambu hapa Nairobi. Nikaanzia hapa Nairobi, nikasema acha kabla niende nje, nianzie hapa Nairobi, eneo la Roysambu. Na kufika kule Roysambu, unajua kuna jamaa ambao wanajua kuchocha sana. Chocha. Kulikuwa na ndugu mmoja ambaye amekaa, wanamwambia, "Eh, ndugu bana, miaka tumesonga hujaoa, si utafute mtu." Akasema, "Ai, sijapata." Wakamwambia, "Ai, mambo yamechange. Kwa hivyo juu yamechange, tafuta hata mtandaoni, utapata mtu hapo mtandaoni." Kwa hivyo ndugu akaona, acha basi, maana sijui ni mistari ilimkosa. Akaamua kwenda mtandaoni, na baada ya muda akamwambia, "Haya, nimepatana na mtu." Akaamua akaambia dada, kuja mtembelee. Dada akajua kwake, wakawa wanatembeleana. Na wakati mmoja jamaa alipotoka akamwacha. Unaona vile mtu amekutembelea. Kwa hivyo na naye alikuwa anaenda kazini, akamwambia fanya hivi, si unifanyie usafi. Dada anafanyia usafi. Kabaki pale nyumbani. Kwa hivyo jamaa akachomoka akaenda kazini. La ajabu ni kwamba alipotoka kazini kurejea nyumbani, akapata nyumba inatoa echo. Nyumba inatoa echo. Yaani unajua jamaa alikusaidia kuambia kwamba tafuta mtandaoni, lakini baada ya kuibiwa alikuwa ameibiwa kila, amechotwa kila kitu, nyumba imebaki safi. Ni makaratasi tu kidogo kidogo mbaki pale chini, lakini nyumba imefagiliwa kufagiliwa, vitu zote za nyumba zimeenda. Sasa hizo hujui, msichana amekutania kwa mtandao, hujui kwao, hujui wazazi wao, lakini ndio huyu. Haya. Kilichofanyika ni kwamba alibaki pale mtaani peke yake, lakini waliomshauri afanye hivyo sasa hizo ameinua mikono juu. Haya. Chunga sana. Yalifanyika wapi? Roysambu. Chunga sana. Usijipate pahala kama hapo. Nikatoka kule nikavuka milima na mabonde. Nikaenda kule eneo la Tetu, Tetu kule Nyeri, Adwa Nyeri. Nikafika kule Tetu ambapo si kuna jaribio la jamaa mmoja ambaye pia alikuwa kwenye uchumba. Unaona vile mtu amechumbia mtu, amemintroduce kwa wazazi wake na kadhalika, wanapanga vile wataoana. Na mzee akawa amepatia kijana, akasema wewe ni kijana wangu wa pekee, akampatia shamba nini, akamwambia hii ni yako maana unaoa. Sasa kufika mahali kijana akaanza kutishia kwamba mimi huyu msichana ameniboa, nataka kuachana na yeye. Na aliposema hivyo ikashindikana. Sio amekuwa vizuri tu, mbona? Uchunguzi ulipofanywa, kumbe dada huyu ni dada, unajua ni watu ambao mnaenda kanisani mmeokoka. Kwa hivyo dada kumbe ana msimamo. Ndugu huyu alitaka wahusike kwa tendo la ndoa kabla waoane. Dada akamwambia, ngojea baba mpaka tuoane. Ndugu akakasirika akasema, nataka kuachana na huyu mwanadada. Mzee akamwambia chunga sana, hiyo ni ujinga. Fanya hivi. Ukijaribu kuacha huyu msichana, hiyo shamba nilikupatia na kunyang'anya. Sijaandika, sijakupatia title deed, kwa hivyo narudi kuchukua. Sasa ndugu aliposikia mambo ya shamba ikabidi. Haya, sevi kitu. Alifanyika Tetu kule Nyeri. Nikatoka basi nikasema acha nivuke eneo bonde nimalizie kwa ajili ya muda nimalizie eneo la kule Akoret. Akoret ni kule Teso. Nikafika kule Teso. Ambapo si kuna kizaza kilitokea katika eneo la kule Teso ambapo kuna mama mkwe, kijana ameoa msichana na waishi mbali sana na wazazi, si mbali sana, ni town ambayo iko karibu tu. Na wakati mmoja mama mkwe akakuja pale akamwambia, "Hey, kijana wangu, niko na tatizo fulani, naomba unipe pesa." Kijana akamwambia, "Sawa mama, wacha nipatie siku mbili nitakuangalau nitakuokolea na hiyo pesa." Kijana akakaa siku mbili zikaisha, akaona hajapata hiyo pesa, akazima simu. Alipozima simu mama mkwe akangoja wiki moja ikaisha, akatokea kule. Mama mkwe si alimpigia kelele mpaka ikabidi huyu kijana ambaye ameoa kwa hii boma ikabidi ahamie kwa jirani. Kwa hivyo kisa na maana anahepa mama mkwe ambaye ni msumbufu. Surely wazazi. Hai, okay. Semi kitu, yeye pia amekubamba zaidi pale, semezana nami pale ni katika pita pita za kwangu, nakwambia ulimwengu na mambo na visanga. Mama mkwe anasukuma kijana na si mahali kumsaidia. Yaani kusaidia mtu ni by force. Sijui. Tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, utapata kujuzwa mengi zaidi wakati tunapo upload, wakati tunapoenda live. Na vile vile pia nikujuze hivi, make sure umeweka comment yako hapa chini. Niambie lipi limekuguza zaidi, weka comment yako pale chini, then copy the link hapa juu, share, alafu nipe like, stamp up, thumbs up, like, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo kumbuka kusubscribe, click notification bell, comment, nitakuwa vyema zaidi. Bye bye. Ni katika pita pita za kwangu. See you later.